Naibu Katibu Mkuu, Mwanasheria Mkuu wa Chama, Kaimu Naibu Katibu Mkuu, wajumbe wa Halmashauri Kuu na wajumbe wa Kamati Kuu na wajumbe wa mkutano huu, salamu alaykum. La kwanza nishukuru kwamba baada ya kuruhusiwa mikutano ya hadhara ambayo tutasema kidogo, mkutano wa kwanza ingawa wa ndani lakini umekuwa mjini Magharibi. Nawapongeza sana na mmeona kwamba huko twendako Mungu akijalia ni kwema. Nawashukuru kwa risala, nawashukuru kwa unaita intuitive creativity, kuweza kufikiria jambo gani jema la kufanya kumwenzi Maalim Seif katika daraja ya mkoa. Maana Babu Jussa ana lake hapa, Maalim Seif Foundation, yeye huwa anafanya kila mwaka, lakini hii iliyofanywa na mkutano wenu mkuu wa mjini Magharibi, ambapo ndio shinani kwa mambo, ni jambo kubwa sana na moja katika kitu kitachotuweka kwenye kumbukumbu ya kumkumbuka mzee wetu. Nawapongeza sana kwa hilo, na inshallah Mungu atujalie tuwe na uwezo chururu si ndondondo, kila atakayeweza achangie, na sisi mwezi wa Ramadhani tuwafariji wale waliokuwa hawana maisha ya kutegemea. Sote hatuna, maana uchumi kasema Mahinda ushakuwa mweusi. Nilitaka kuizungumza hiyo swala la maisha magumu, lakini nahitaji lecture peke yake, basi labda atapata nafasi Mungu. Maana mimi ninachowauliza tu, hebu tujiulizeni, tangu 64 tumewahi kushiba sie tukasema maisha mazuri? Lakini kila anayekuja anasema mmeleta maendeleo. Karume Mkubwa kaleta maendeleo, Aboud Jumbe kaleta maendeleo, njaa ipo. Kaja Ali Hassan Mwinyi kaleta maendeleo, njaa ipo. Kaja Mzee Wakili kaleta maendeleo, njaa ipo. Kaja Salimini mjomba wangu Komando. Sisi hatuendi kutukana, tunakwenda kusema yaliyostahiki kufanywa na serikali au watupishe tuendeleze nchi kwa amani na utulivu. Hatuendi kutukana. Sasa Mama Samia alisema zaidi, akasema sheria ya uchaguzi, sheria ya vyama vya siasa nazo zitabadilishwa kulingana na mapendekezo na ushauri wa kikosi kazi chake ambacho yeye mwenzetu hakukiweka siri, kimetangazwa, mapendekezo yametiwa mpaka kwenye website na kila mtu anaweza kusoma. Bosi wetu hapa mpaka leo kaitia kibindoni, utafikiri vile ya mwanamwali. Tutazungumza mtapofika kwake. Mheshimiwa Mama Samia hakumalizia hapo, alisema kwamba ataunda tume ya kuzungumza na kujadili suala la katiba mpya, na akasema kwamba ataunda kikosi cha wataalamu kuzingatia jinsi katiba mpya hiyo iweje. Sasa hayo ndio mambo makubwa aliyoyasema. Mimi kwa maoni yangu na maoni ya chama chetu ambayo ilishasemwa na viongozi wetu wengine, kwambia kayasema haya ya sheria kubadilishwa, kasema hili la katiba mpya, lakini kaliacha hivyo hivyo, hakutwambia lini wala kwa utaratibu gani na lini mchakato huo utaanza. Suala letu sisi tunaloliona kwamba tuna mwaka mmoja huu na baada ya miezi 4 au 6 kutakuwa na vikao vya bajeti.
Kwa hivyo kama sheria hizo zibadilishwe na mambo mengine yafanyike kwa kule muungano, pengine na hapa, ni kwamba kuna kikao kimoja au viwili vya bunge na baraza kabla hawajaingia kwenye bajeti, na ukishaingia kwenye bajeti mnajua mambo yanakuwaje, miezi miwili na nusu. Kwa hivyo tunachohimiza na kilichokuwa kinahimizwa, katibu mkuu wetu amesema, Zitto amesema, na mimi kama mwenyekiti nasema, hatujui ratiba ya mambo haya. Tunahitaji sheria ya uchaguzi ya Tume ya Uchaguzi ya Muungano ibadilishwe, na kama mnavyokumbuka chama chetu kilisema utaratibu gani ufuatwe. Kina Majusa wapo hapa wanajua walichokieleza, na tukasema ni kwamba huu ni mchakato unaohitaji maandalizi, utayarishe sheria, uende tena kwenye kamati mpaka ifike kwenye bunge. Kwa hivyo tulikuwa tunamwomba Mama Samia kwamba tupewe utaratibu mzima wa kumaliza mambo haya, isiwe tunafika tena mwakani kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa ikawa sheria zile zile, mambo vile vile, tukaambiwa bado yanaendelea. Na hata kwenye hii mikutano ya hadhara kuna sheria ya polisi ya 1973 kama sijasahau, kuna vifungu kati ya 46 mpaka 50 sijui 49 vinawapa madaraka polisi kutuchezea. Hivyo pia tulishauri vinahitaji kufanyiwa mabadiliko ili tunapofanya mikutano ya hadhara isiwe tena sheha akasema uwanja huu hamruhusiwi maana wenye shughuli hawajakubali. Hatutaki kuwekewa vizingiti visivyo msingi. Au polisi kwa ripoti ya intelijensia, hapa tukifanya mkutano pana hatari. Haijawahi kuwepo hatari ya intelijensia kwenye Chama cha Mapinduzi. Intelijensia hizo ziko upande wa upinzani tu. Ni dalili kwamba polisi walikuwa hawafanyi kazi yao. Nachoambiwa, Mama Samia alishaonana nao polisi na wakuu wa mikoa kuambia wacheni watu wafanye mikutano ya hadhara. Nikukumbuka Mheshimiwa Ruto pale Kenya kawaambia sasa wazi wazi, sitaki kusikia polisi anashiriki siasa. Natamani na hapa Hussein siku moja asimame, sitaki kusikia KMKM kupiga watu. Kwa hivyo kuna mambo lazima Mheshimiwa Rais wa Jamhuri hakutupa moyo vizuri Mheshimiwa Rais. Ndio hayo tunaambiwa, tutaambiwa tunatukana wala hatutukani. Kwa hivyo kikosi kazi kile bado hakijatolewa. Azimio la chama wamesema amalize, kulikuwa mambo mawili, amalize hilo la siku mbili, kana kaachiwa yeye na makamu wetu, na la pili amalize utaratibu wa tume na matayarishi ya uchaguzi, tujue kama vile ilivyokubalika. Katika hayo machache yaliyokubalika, suala la kupata tume huru limo na wote wamekubaliana kimamjusa, lakini kimya. Siku mkesha nieleza nilipokuwa kwenye ziara zile, mkesha anapewa faili, anakwenda Ikulu, haijafika juu ya meza, huku anamteua Faina. La ilaha illallah. Suala la tume na katibu na mkurugenzi ni sehemu ya hicho kikosi kazi, ripoti yake. Anakwenda anamchukua Faina, anamteua mkurugenzi. Tukasema sasa inabidi tuende kwa wanachama. Tumerudi, kamati ya maalumu ya ACT Zanzibar ikakutana chini ya makamu mwenyekiti, akaagiza twende tukazungumze wanachama. Wanachama wamesema mengi, wengine mwenye visimu vya mtandao mumeona. Maskini yule mzee wetu mmoja, kumbe ile hotuba yake pale mkoani ya mwisho, mzee Kingunge maskini wallahi, alisema sana mpaka akapata kigugumizi pale. Nilipoambiwa kafariki nilipata tabu kidogo, lakini ndio Mungu. Sasa wanachama wakasema, wengine wanasema tokeni, wengine bakini, hasira hasira kubwa kweli.
Tukaambia sawa, tumewasikia, yamejadiliwa, tumekwenda kamati kuu. Kamati kuu imepitisha azimio kwamba kwa barua tumpelekee Mheshimiwa Rais wa Zanzibar. Hayo ndio anayosema wananchi, na tumemnakili Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano. Kwa hivyo tulitaka kukwambieni kwamba kazi mlofanya ya maoni haikudharauliwa na chama, imechukuliwa hatua, imejadiliwa katika vikao vinavyostahiki na hatua imechukuliwa. Kwa hivyo moja ni hilo, Mheshimiwa Rais, usifikiri wewe tu ndio una wafuasi, na sisi tuna wafuasi na maneno yao hayo. Pili, kama sababu ilikuwa kumaliza haya mambo ni kuwa makamu, basi ushakuwa makamu. Kamati kuu inasema tekeleza hayo. Tatu, taarifa tulizonazo ni kwamba hawa jumuiya za kimataifa, kimoja kilichowasukuma kurudi na kuleta misaada na kushirikiana na GNU, kwa sababu walionekana nia njema, kwamba kuna dalili ya matumaini, na wao tunakwenda kuonana nao kuambia hali iko hivi. Na ndugu zangu, yote haya tunafanya kwa sababu gani? Si kwa sababu tunataka tu tupate serikali labda Bwana Omari Saidi awe Attorney General wa serikali, Babu Mazrui labda awe makamu. Sisi hatuna silaha, hatuna madaraka, lakini sisi ndo wahanga wakubwa wa mambo haya. Tumeshaumia vya kutosha. Tunakuja wenzetu kutaka maridhiano kwa kutaka kujenga nchi yetu na kufanya chaguzi huru na amani. Kwa hivyo kinachotusukuma ni kwamba bado kichwani kwetu tumeachiwa agizo na marehemu, maridhiano, maridhiano, Babu Duni, maridhiano, maridhiano. Na maridhiano si kwa sababu tu kuwe na maridhiano. Jamani, mimi mwenzenu ninavyoamini, hakuna asochoka na madhila. Right? Hakuna asochoka na madhila. Siku moja alikuja sahibu wangu ofisini akaniambia, babu, mbona hivi? Nikamwambia tatizo ni kwamba watu wanameza haya, si kwamba ule uchungu wa maumivu hawana, lakini siku ukitumbuka hauna bwana. Na duniani kote ndio inavyokuwa. Mkisikia Palestina wanajifunga mabomu, mkisikia, si kwamba hawataki amani. Sasa unajua mmemwambiaje yule bwana? Nikamwambia unaujua mwardi? Akamwambia naujua. Si una harufu tamu mzuri, na ukitaka kumwonyesha mama na kupenda basi unalipeleka lile. Akaambia ndio. Unajua kwamba hata mwardi umewekewa kinga? Akanitizama akaambia kweli babu, maana ukenda kuchuma hutoki, unakuwa na mimba. Kwa hivyo mwardi pamoja na unyonge wake umewekewa mimba kujilinda. Seuze binadamu, seuze binadamu. 95 kafanyiwa, 2000 kafanyiwa, 2015 kafanyiwa, 2020 kafanyiwa. Yanatosha. Likitumbuka ili Mheshimiwa Hussein, hakuna bwana. Tunataka maridhiano kwamba tusifike huko, maana hata tukifika huko mwisho wake ni juu ya meza. Toa. Itizameni Kenya hiyo hapo, Raila na kina Ruto na kina Kenyatta wamekwenda wakauana pale 2017 nadhani, wakaenda The Hague. Waliporudi wakasema, jamani, hebu tukaeni kitako tuyazungumze. Hivyo mngetegemea nye uchaguzi ule wa juzi uende mahakamani, ujadiliwe kwenye mahakama na jibu lipatikane zaidi ya muda zaidi wa sio wiki mbili.
Kwa sababu walijua kwamba kumbe likiharibika halina mmoja. Tunataka maridhiano chama cha ACT kuepuka maafa mengine yatakayoweza kutokea 2025. Na hakuna haja kuwa na maafa. Kwani kubwa lipi? Kubwa lipi? Nataka nimalize lakini naanza kuchemka. Namwambia Mama Samia, mimi na yeye, kwani hoja sikuwa na kuchukua serikali? Lini mlokuwa hamjachukua? Lini Mama Samia? Wale ndugu zetu Zanzibar, lini walikuwa hawajachukua serikali kwa nguvu? Na wachukue. Futeni vyama, tangazeni chama kimoja, msituue. Mama Samia akanifahamu. Nimemwambia hivyo Hussein, nimemwambia hivyo Karume, nimemwambia hivyo Waziri Mkuu. Kipi, kwa nini mtuue wakati uwezo wa kuchukua serikali mnao? Why killers? Why Wazanzibari wawe ni muhanga kila miaka mitano? Why? Mheshimiwa Hussein tumempelekea ripoti ili ajue kwamba lile ndilo linalokuwa na machungu kwa watu. Maneno yaliyosema Pemba, ndugu zangu, nilikuwa kidogo na umauma siku zile na yale mafua yaliyokuja yale, lakini pale pwani na kumeza, yuko hapa katibu wangu maskini yule jamaa alikuwa akitangaza, pamoja na kumeza yote nilishindwa, nikawa nalia mie hapa kwa yale ninayoambiwa kule chini. Babu, unamuona yule si baba yule kiwete asiki tena kapigwa risasi yule yuko kwake. Why? Kwa hivyo ndugu zangu, shughuli mlotoa maoni tumeifikisha katika daraja ya maazimio ya chama na tunampelekea Mheshimiwa Hussein alizingatie hilo pamoja na mwenyekiti wake wa chama cha CCM. Na kwa hivyo narejesha kwenu kwamba hatukudharau maoni ya wanachama wetu na viongozi wetu. Babu Jussa nadhani alisema hapa kuna kitu kinaitwa brand promise, na akadokeza kwamba na hilo litashughulikiwa wakati wa mikutano ya hadhara. Brand promise ni sehemu ya ahadi kama ile iliyokuwa ya kwenda Singapore, lakini mara hii nadhani Babu Jussa anacho kibahasha hicho, si changu, atakuja kutueleza hapa. Lakini nakumbuka tulipokuwa tunasema inshallah Mungu ajalie tupate madaraka twende Singapore, kila mmoja alikuwa ana matumaini kwamba Mungu tujalie Zanzibar ibadilike, tuishi na sisi kama binadamu. Sasa mara hii tutakuja na kitu kingine nacho kinajenga matumaini kama kile ambacho tutakuwa sasa ndo kama slogan yetu katika huko tunakokwenda. Sasa ndugu zangu, ninachoomba ni kushirikiana sasa kujiandaa kwenye mkutano ya hadhara. Mengi tutayasema huko na tutakuwa sasa na nafasi. I hope hatutokamatwa kwa kusema kweli, lakini ukweli ni kwamba sasa siasa inaanza. Sasa tuamkeni, tufanye siasa, kwa sababu safari tunaokwenda haijafika, na safari tunaokwenda ni ya kudai nchi yetu. Tunadai nchi yetu kama wenzetu walivyo nchi nao. Sisi tunakwisha. Mimi pengine ni saa 9 na nusu au 10 au 11, lakini Baba Mazrui naye kina Ba Omari hapa naona bado kidogo.
Lakini tunahitaji viongozi kutoka huko. Yusa yule pale, tangu nimemkuta skuli mpaka sasa mimi naye tukisimama tunaonekana sote tuko sawa sawa. Tunahitaji viongozi kutoka huko, na kutoka huko viongozi ni kujua hoja yenyewe kwa nini. Moja katika vitu vinavyotupatisha tabu ni kwamba wengi wetu tunahisi ni ushabiki tu. Si ushabiki, ni wai. Kuna mtaalamu mmoja wa management Simon Sinek anasema kwanza inaanza why. Ukishajua kwa nini unajenga imani. Ukijenga imani unaamini, unakuwa unajenga makubaliano na wenzako, ndio mnapata kitu kinachotaka kuonekana. Sasa hii why hii si kila mmoja anajua. Wengine why ni kuwa dawani, ni kuwa mwakilishi, ni kuwa mbunge, ni kuwa na why. Mimi huwa najitolea mfano, sipendi. Mimi na miaka 30 niko kwenye siasa tangu form 2. Form 2 bwana 1967, wengine hamjazaliwa. Lakini nilipoelezwa kwa nini mpaka leo najua kwa nini, kwamba mimi sikuchagua kuzaliwa Unguja, I wish nimezaliwa Marekani. Ningetamani zenu soko zuri au Uingereza, lakini nimejikuta niko tu kijijini pale kibabu cha kishamba, ndio kwetu, ndio hapa Zanzibar. Wapi ndio nani Mahinda anasema wengine wapi? Wengine wapi wewe utapokwenda wapi? Sasa tunachosema kama nyie mna kwenu Mwanza, Tabora, Mtwara, Dar es Salaam, Tanga, Mkuranga, na sie hapa ndio kwetu, kwa nini hamtaki kukubali hilo? Sasa hilo ndio linalotufanya wengine tufe kwenye siasa. Kakujusa ule pale kamalizika maskini, lakini bado kichwa kinafanya kazi. Kina Babu Mazuru huyo hayo mpaka sasa kwenda upande upande. Ana haja gani huyu? Alikuwa na biashara zake huyu, mradi mmoja tu mamilioni. Huyu hapa. Kwa sababu anatafuta hatima ya kizazi chake. Juzi alikuja kijana wangu wa mlinzi, tukahesabu yale makambi yaliyopo Zanzibar, makambi karibu itakuwa mtu mmoja askari mmoja. Hii makambi yote haya yanawalinda Wazanzibari 10. Hii mama yangu wewe, ardhi hakuna. Jana kumetiliwa clip na leo mkitizama kwenye simu zenu mtaona katika watu wote wa Zanzibar ngapi ile, sijui kama 30 au ngapi, almost wote wanakaa mkoa wa mjini. Natamani ningekuwa na simu yangu niweza kwenye gari. Sasa hii ya juzi hakuna kitu. Suala naloliona ya Rabbi salama la kwanza na watu kugombana kwa ardhi hapo kuliko ile ya Zimbabwe. Sasa tunahitaji tupate nchi yetu angalau kuwe na utaratibu wa mtu kuingia kwa pasipoti. Bwana Hemedi yule wa Kilima Kiembe Samaki yule kapteni, siku moja alikuja ananikumbusha, anasema siku moja ulisema maneno machafu lakini makubwa sana. Zanzibar imekuwa kama choo, samahani jamani. Kila anaye haja anakwenda. Tulisema huko miaka ya kwanza, jamani, pasipoti ya Zanzibar si kwa sababu hatutaki wengine waje kwetu padogo. Leo mnaona wenyewe, kila mmoja anajua we are overpopulated. Ardhi ni tatizo. Kwa hivyo lazima mnapokuja kwenye siasa, ask yourself, jiulize kwanza, why? Me, I don't give a damn. Saizi nimekwisha. Lakini tuna hatima ya kizazi, na siku zote nimekuwa nasema miaka 60 iliyopita wazee wetu ndio walotutayarishia leo tukawa sisi, sio wamepindua, na sababu za kuzipindua wamesema.
Lakini hawa miaka 60 iliyopita sisi tulikuwa vidudu.